Nataka kuzungumzia kuhusu habari za kifo cha Paulo, mtumishi wa Mungu aliyefanya kazi kubwa sana katika Agano Jipya. Paulo alikuwa mtu wa kabila la Benjamin, alizaliwa pale Tarso. Paulo alikuwa mtu mfupi, mnene, alikuwa na kipara na pia alikuwa na kigugumizi anapozungumza. Wakati mwingine nitafakari sana kwa nini watumishi wengi walioitwa na Mungu walikuwa na vigugumizi. Tunaona hata katika Agano la Kale, Musa alikuwa mtumishi wa Mungu lakini alikuwa na kigugumizi na alifanya kazi kubwa sana katika Agano la Kale. Paulo naye mtumishi wa Mungu mwenye kigugumizi na amefanya kazi kubwa sana katika Agano Jipya. Paulo alikutana na Bwana alipokuwa akienda hapo Dameski, na baada ya kukutana na Bwana, Bwana alimfanya kuwa mtumishi mkubwa wa kimataifa. Alifanya kazi kubwa sana zaidi ya watumishi wote waliokuwa katika kipindi kile anachomtumikia Mungu. Paulo amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana sana sana. Paulo alikamatwa pale Yerusalemu, akafungwa huko Kaisaria kwa miaka miwili. Kaisaria na Yerusalemu ni kama kilomita 55 umbali wake. Toka Kaisaria alipelekwa Rumi na huko alikaa miaka miwili katika kifungo. Kifungo hicho kinaitwa kifungo cha kwanza cha Mtume Paulo. Kutoka Rumi kwenda Kaisaria ilikuwa umbali mrefu kidogo kwa takribani kilomita kama 2240, ilikuwa mbali kidogo. Wakati wa kifungo hicho ndo wakati ambao Paulo ameandika kitabu cha Wafilipi. Lakini Paulo hakuwa na wasiwasi kwa ajili ya maisha yake. Paulo amewaandikia Wakristo wa Filipi kwamba kwangu mimi Paulo kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Paulo hakuogopa kufa, bali alitamani afe ili aende akaishi na Bwana mbinguni, aende apumzike baada ya taabu zake. Basi Paulo anawaambia watumishi wake pale Filipi kwamba anatamani kufunguliwa na hivi karibuni atawatembelea. Katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wake wa 25. Paulo aliandika kitabu hiki cha Wafilipi na kukituma kwa mkono wa Epafrodito, na baadaye kidogo Paulo alifunguliwa na akawa huru mwaka wa 63 baada ya Kristo. Inafikiriwa kwamba wakati huo ndio mtume Paulo alifika Filipo na sehemu zingine kuwafariji, na hatimaye Paulo akaenda Spania kama alivyokuwa amepanga hapo awali. Na kipindi hicho ndo kitabu cha Timoteo na Tito inafikiriwa viliandikwa. Baada ya Paulo kuondoka Spania na kurudi Rumi, mambo yalikuwa tayari yamebadilika. Nero mfalme wa Rumi alikuwa tayari ameamuru Wakristo wote wakamatwe na kuanza kuteswa. Inafikiriwa Paulo wakati huo ndo alikwenda Troa. Hapo askari wa Rumi walimkamata na kumpeleka Rumi, na hicho ndio kilikuwa kifungo chake cha pili. Wakati Paulo yuko kifungoni pale Rumi, katika kifungo chake cha pili, Bwana alimfunulia kwamba wakati wake wa kufa unakaribia. Basi wakati huo Paulo aliamua kuandika waraka wake wa pili kwa Timoteo. Katika Timoteo wa pili sura ya 4 mstari wake wa 6 inasema hivi: kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wangu wa kufariki umefika. Paulo alimsihi Timoteo aje haraka sana waonane kabla hajafariki dunia. Paulo anaposema nimemiminwa, maana yake nini? Naleta mfano wa vikombe viwili. Kikombe kimoja kina maji na kingine kiko empty, hakina kitu. Sasa unachukua kikombe kilichojaa maji, unakimwagia, unakamata ile maji unayamimina kwenye kikombe ambacho kilikuwa hakina kitu. Kile kitendo cha kumwaga yale maji, kuyatoa kwenye kikombe kimoja, kumimina, kumwaga kwenye kikombe kingine, kile kitendo ndio kinaitwa kumimina. Paulo alikuwa anamaanisha nini? Kwamba wakati wake wa kumiminwa sasa umefika, kwa maana ya kwamba anataka kumiminwa kutoka katika mwili huu uharibikao na kumiminwa katika mwili wa utukufu, mwili wa mbinguni, mwili usioharibika. Paulo hakuogopa kifo, maana alijua kifo sio mwisho wa maisha. Paulo alijua baada ya kifo kuna maisha mengine. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wake wa pili na wa 4, neno la Mungu linasema hivi: mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi kusema mtu Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho Ni yeye yule. Amen. Mtume Paulo wakati fulani alipelekwa peponi, na huku aliona mambo ya ajabu sana, tena ya kutisha kabisa, na hayo yalimfanya awe na moyo mkuu wa ushujaa, akiwa na uhakika kwamba ulimwengu wa roho ndio mzuri kuliko ulimwengu wa mwili. Na ndio sababu katika waraka kwa Wafilipi alisema, kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Anaendelea kusema kwamba natamani sana nikaende zangu mbinguni, niende zangu mbinguni nikakae pamoja na Kristo. Paulo alitamani kwenda zake mbinguni, maana alikuwa alishawahi kuonja uzuri wa mbinguni, alikuwa alishawahi kufika huko, akaona mambo mazuri, mambo ya ajabu, akayalinganisha uzuri wa mbinguni na uzuri wa duniani. Paulo akagundua kwamba uzuri wa mbinguni ulikuwa mkubwa sana kuliko uzuri wa duniani. Paulo akatamani akakae mbinguni. Ndio maana wakati wote alikuwa akizungumza habari za kufa kwake, anatamani atoke katika mwili huu na kwenda kukaa katika mbingu au katika mwili usioharibika. Lakini wakati wa kwenda ulikuwa bado hujafika. Wakati wake wa kufa ulikuwa bado hujafika. Na Bwana alimuacha makusudi ili aweze kutimiza kazi aliyomtuma kuifanya hapa duniani. Na Paulo alipomaliza kazi aliyoitiwa na Mungu, basi Mungu alimchukua. Mungu alimchukua, Paulo akafa. Na kabla hajafa Paulo, ndio wakati ule ameandika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi 8 kwamba nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Paulo akafa baada ya kumaliza kazi zote alizoitiwa na Mungu kuzifanya. Paulo akamiminwa sasa kutoka katika mwili huu wa udongo na kumiminwa katika mwili usioharibika, kutoka katika mwili huu uharibikao na kumiminwa katika mwili usioharibika. Wapendwa watumishi wa Mungu, tunaomtumikia Mungu, tuliomfuata Kristo, tulioamini neno lake na kulihubiri habari ya Injili ya Kristo, nataka niwatie moyo kwamba tunapookoka tunapewa jukumu na Mungu la kufanya, na tunapewa mkataba, agano na Mungu kwamba wewe nimekutuma ufanye kazi fulani, hutakufa kabla ya hujamaliza kazi uliyoitiwa na Mungu. Hata ulogwe namna gani, hata utukanwe namna gani, hata upitie mangapi, hutakufa hadi utakapotimiza kusudi ambalo Mungu alikuitia kulifanya kama mtumishi wake Paulo. Paulo alitamani kufa, ilifikia hatua naomba kifo. Ilifikia hatua Paulo anatamani amiminwe aotoke katika mwili huu uharibikao na kumiminwa katika mwili usioharibika. Lakini Mungu hakuruhusu, maana kazi aliyokuwa amemwitia ilikuwa bado haijafika. Katika Biblia kuna watumishi wengi wa Mungu ambao waliomba kifo, kama Eliya akakaa chini ya mti wa mretemu akiomba kufa, lakini hakufa. Kwa sababu gani? Kazi alikuwa hajaimaliza. Nataka nikutie moyo wewe unanitazama, mtumishi wa Mungu, unanitazama muda huu, nataka nikuambie kwamba usiogope, hutakufa kabla umri wako haujatimia. Hutakufa kabla hujamaliza majukumu aliyokuitia Mungu. Bado una miaka 10 katika huduma, una miaka 20 katika huduma, 30 katika huduma, bado kabisa, bado kuna maeneo hujafika, kuna maeneo hujapeleka injili, kuna wamishonari hujawasafirisha, kuna kazi hujazifanya. Sasa hizo kazi zote Mungu hawezi kukuchukua, maana wewe Mungu amekuweka kwa kusudi maalum ili umuwakilishe yeye na kufanya mapenzi yake. Sasa Mungu hata kuchukua, hata upitie katika bonde la uvuli wa mauti, hata ulogwe utumiwe makombora ya kichawi, hutakufa hadi utakapotimiza kusudi ambalo Mungu alikuitia. Na baada ya hapo ndipo Mungu atakuchukua, na kifo chako hakitategemea watu, kitategemea Mungu mwenyewe. Nataka niongee na wewe unanitazama, yumkini unaumwa, yumkini uko kwenye wakati mgumu, umesumbuliwa na kisukari, umesumbuliwa na shida kubwa sana. Nataka nikuambie kwamba hutakufa. Nataka nikutangazia hadharani kwamba hutakufa hadi utakapokuwa umetimiza kusudi la Mungu alilokuitia hapa duniani. Mungu akubariki. Tukutane tena siku nyingine kama hii, muda kama huu, katika masomo yetu ya darasa la Biblia. Kwa heri.